Najifunza Kiingereza na Michael Darasani Online.
Kujifunza Kiingereza. Karibu sana Darasani Online. Naitwa Mwalimu Michael na katika kipindi cha leo
Leo nitakufundisha kujibu how is the weather.
Nasema how is the weather? Yeah, kwa haraka namna hiyo. Okay. Ili tuweze kujibu how's the weather, kuna maneno kadha wa kadha ambayo inabidi tuyafahamu. Kwa mfano neno hot, warm, windy, neno kama muddy, foggy, misty, tunatakiwa tuyafahamu hayo maneno, na hayo maneno yatakusaidia sana wewe ili uweze kujifunza. Tuanze basi hapo rahisi. Tumesema neno kama, kwa hiyo kwenye sentensi, kwa mfano mtu unaweza ukasema, ukamuuliza swali, how's the weather today? Alafu yeye akajibu it's very windy today, it's very windy today. Manake kuna upepo sana leo. Hali ya hewa leo ikoje? Kuna upepo sana leo. How's the weather this evening? It is very cloudy. Manake kuna mawingu mengi. Kwa mfano mawingu yapo kidogo, utasema it is partly cloudy. It is partly cloudy. Kuna mawingu kidogo. Lakini kama inanyesha, unasema it is raining. How is the weather today? It's raining. It's raining. It's pouring with rain. Manake inanyesha kwa nguvu. The rain is coming onto the ground. Manake it is raining. Lakini pia kama jua linawaka sana, unasema it is sunny. Sunny. How is the weather this afternoon? It's sunny. It's very sunny. I'm boiling, you know. I'm boiling. Manake ninajisikia joto kiasi kwamba navuja majasho. I am boiling. It's sunny. Kwa hiyo umeangalia how is the weather? How is the weather today? What's the weather like in your country? Hivyo ndivyo ambavyo unaweza ukauliza, na tumeona kwa mfano unaweza ukajibu hapo it's muddy, it's cloudy, it's sunny, it's raining na vitu kama hivyo. Na misamiati mingine ambayo unaweza ukajifunza unapoangalia hali ya hewa. Kwa mfano, kukiwa na ukungu kwa Kiingereza unasemaje? Kukiwa na ukungu unasema fog, fog au mist au haze, you know? Kwa hiyo fog ni ukungu. Kwa mfano, you cannot see when there is a fog. Okay? Hauwezi kuona kunapokuwa na ukungu. It is very dangerous to drive in fog. Ni hatari sana kuendesha gari wakati wa ukungu. Fog. Hatimaye tumefika na kipindi kijacho, tafadhali njoo uniambie ulipomwambia mtu how's the weather, alikujibu nini? How's the weather today, alikujibu nini? Na ulipoongea kwa mara ya kwanza ulijisikiaje kuongea Kiingereza? Basi comment hapo chini kitu chochote kinachohusiana na somo la leo, na niambie nini unatarajia katika vipindi vijavyo. Bye bye. Yeah.
Najifunza Kiingereza na Michael Darasani Online.
Asante sana kwa kuangalia somo letu la leo, na kama umependa kujifunza Kiingereza basi usisite kusubscribe katika channel yetu ya Darasani Online, na mimi mwalimu wako nitakufundisha mada mbalimbali ambazo zitakutoa sehemu moja na kupeleka sehemu nyingine. Kumbuka unaweza pia ukatupa maoni yako kwenye comment section ili tuweze kujua ni kipindi gani tutengeneze ambacho kitakufaa kwako uweze kupiga hatua na kuendelea na
Tafadhali subscribe, like na kushare video hii.